See, this thing we are tightening,
Unapoona mambo haya tunakaza kila siku, tunakaza.
it is God tightening.
Unajua ni Mungu anayekaza kwako,
Because he want your lamp have a oil.
anakaza kwako ili taa yako iwe na mafuta. Anakaza, anakaza.
So now, time is no more.
Sasa hakika, sikilizeni wandugu, hakuna wakati tena.
You joke,
Wewe endelea mzaha tu,
continue joining groups,
endelea tu kujiunga na vikundi, endelea,
you'll be caught there
utakutwa hapo
without you prepared.
bila wewe kuwa umejitayarisha. Utakutwa tu, hata simamisha, utakutwa.
You stay there.
Wewe kaa vile unataka, kaa vile unataka, endelea na mambo yako, endelea na biashara zako,
Continue. Continue. Instead of you to seek God, to be sure
badala ya wewe umulilie Mungu ili uwe na uhakika,
you have God.
uwe na uhakika ako ndani yako.
This thing, it is not for group.
Hii jambo si ya kikundi,
It is not for the family.
hata si ya jamii. Hii si ya jamii,
It is not for you and your wife.
si yako na bibi yako na mke wako, si wewe na
And it is not for you and your sister. This is
dada yako.
personal affair.
Hebu sikilizeni, hii ni mambo ya dharura ya mtu binafsi, binafsi, wewe na Mungu tu.
Hii ni mambo yako binafsi na wewe na Mungu. Why? It has proved.
Kwa nini? Kwa nini? Imejidhihirisha, imethibitishwa.
Imethibitishwa. Enoch had family.
Watu, Enoko alikuwa na jamii.
Yeah. Read the Bible.
Soma Biblia.
He produced so and so.
Ya, ana mke, ana bibi, ana watoto.
Alizaa watoto.
Ana watoto.
Soma.
Ana watoto na ni Biblia.
That is to say he had a wife.
Alikuwa na bibi na mke.
He had children.
Alikuwa na watoto.
But we don't hear about his children.
Hakuna mahali watoto.
We don't hear about his wife.
Hakuna mahali watoto na mke wanatajwa.
We hear Enoch. And the Bible says, and Enoch walked with God.
Inasema hivi. Hebu sikilizeni Biblia vile inasema vizuri. Enoko peke yake akatembea na Mungu. Enoko peke yake akatembea na Mungu.
And before his translation, he had this testimony.
Kabla ya kugeuzwa kulikuwa na ushuhuda huu.
He praised God.
Alimtukuza Mungu.
Before you be raptured,
Kabla hujanyakuliwa, lazima kwanza umtukuze Mungu.
first you praise God. And you praise God with what?
Na utakutukuza Mungu na nini?
With faith. And how can me walk with God?
Na imani na Roho Mtakatifu. Mimi nitatembea aje na Mungu?
It is when I take God at his word.
Ni wakati unachukua Mungu na neno lake lote.
And I believe it all.
Sikilizeni wandugu, unaliamini lote.
Amen.
Lote.
Amen.
So and so he don't want to walk with God.
Fulani fulani, kama fulani fulani hataki kutembea na Mungu, msiulizane swali. Wewe songa.
Amen.
Wacha kumuuliza swali.
You believe until you praise him.
Wewe amini hadi umtukuze.
Try your lamp.
Tengeneza taa yako, tayarisha taa yako, tayarisha.
Eh?
Amen.
And Noah walked with God.
Nuhu akatembea na Mungu.
Is that right?
Hiyo ni kweli.
Even we will walk with God.
Hata sisi lazima mtu binafsi atembee na Mungu.
Let us we be like Elisha.
Wacha tuwe kama Elisha.
He was not looking anywhere else.
Hakuangalia kitu kingine.
He was focused Elijah only.
Alitazama Elija peke yake.
Because he know this man.
Jua aliyajua huyu mtu.
Since he do me like this,
Wakati tu aliniguza tu,
there is something happening in me.
kuna kitu kilifanyika na mimi.
I cannot left this man.
Sitawacha huyu mtu.
He fall until he see the last things.
Akafuata mpaka akapata kitu chenyewe.
The way you be serious,
Vile utakuwa na kicho
serious with this thing.
na mambo haya.
Even if God will not ask you what you want,
Hata kama Mungu hatakuuliza unataka nini,
he have told you what you want already.
amekuambia kile unahitaji ni nini.
Amekuambia kile unahitaji, he will give it to you.
Anakuambia kile unahitaji atakupea.
Amen.
He promised you regardless.
Yeye aliahidi bila wewe kujua.
The secret of salvation is the baptism of the Holy Ghost. You must be sealed.
Amen. Amen. Siri ya wokovu ni kujazwa na Roho Mtakatifu na ni lazima.